Habari, unaitwa nani?
Habari nzuri, salama. Naitwa Hashim Rashid Jora, mwenyekiti wa Machinga wilaya Temeke.
Mwenyekiti wa Wamachinga wilaya hii ya Temeke.
Naam.
Sawa sawa, ukiwa kama mwenyekiti wa Wamachinga katika wilaya hii ya Temeke, kuna wimbi kubwa la ukatili limejitokeza hapa katika soko hili la Stereo ambapo wanawake wamelalamika sana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa wakiwa katika mahali pa biashara. Nataka kufahamu wewe ukiwa kama kiongozi wa soko hili la Temeke, una nini cha kufanya ili kwa wanawake kukomesha katika wimbi hili la ukatili unaoendelea dhidi yao?
Asante sana. Kwanza nikubali kwamba hii hali ipo na tabia hizi zipo, na sio Stereo tu, hata maeneo mengi sana ya wafanyabiashara kina mama wanafanyiwa ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Lakini moja ya kujikinga swala hili ni kuhakikisha kwamba haya maeneo tunaishi kunakuwa na katiba zetu au kanuni. Kwa hiyo kuna haja ya kuingiza sheria zile kwenye kanuni zetu ili zifanye kazi. Kwa mfano, kwa soko la Stereo lile kubwa lenyewe ndani pale, katiba ipo inasema kwamba mfano mtu akimgusa mwenzie tu, mtoto wa kiume akimgusa mwanamke kuna faini 50,000. Umeelewa? Akimtukana kuna faini. Kwa hivyo hata haya maeneo ambayo tumetengewa wafanya biashara ndogo ndogo maarufu machinga, hizi zile kanuni zetu tunataka kuziingiza zile katiba hizi zifanye kazi kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Naam.
Sawa sawa, lakini katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa soko hili una lipi la kuzungumza na hawa wanawake katika kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Huu ni mpango maalum ambao tumeweka ndani ya wilaya ya Temeke, lakini mkoa wa Dar es Salaam pia kupitia mwenyekiti wetu wa mkoa na Moto Yusuf na Moto, kwamba kuhakikisha tuna wasawishi wa wafanyabiashara ndogo ndogo maeneo mbalimbali kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, kwa sababu wenyewe tuna msemo tunasema Mama Samia mitano tena. Kwa hiyo maana yake dira ndio ile tutaonyesha sasa kuhakikisha kwamba watu wanaenda kupiga kura, ni haki zao za msingi, tupige kura kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Sawa sawa, nataka kufahamu pia, je, kuna elimu yoyote ambayo inatolewa katika soko hili kwa wanawake wajasiriamali?
Zinatolewa elimu nyingi zinatolewa, hasa watu wa mikopo wenyewe kuja kutoa elimu namna gani unakopa, miiko ya kukopa, namna ya kurejesha, lakini pia wanapewa elimu ya kupokea biashara kwa mtu na namna gani unalipa. Elimu hizi zinatolewa saa nyingi na wadau wengi kuhusu swala la mikopo, kwa sababu mara kwa mara wanakuja na tayari ili soko limewezesha mikopo mingi. Equity wamekuja hapa, lakini pia Amana Benki wamekuja hapa na wanatoa elimu chungu mzima kuhusu swala la ukopaji na ulipaji. Kwa hiyo kwa mapana zaidi wenyewe ndio wataalamu wanatoa elimu nyingi na zinaendelea kutolewa. Lakini pia mimi nitumie nafasi hii kuwaomba akina mama wengi walio maeneo hatarishi yale ambayo tumekatazwa kukaa, kwamba waondoke waende maeneo salama, hasa pale Mbagala rangi tatu kuna akina mama wengi wako pale, ukiangalia wanauza biashara kama hizi ndizi, machungwa, nini. Naomba waende maeneo salama, kwa sababu pale tumepewa mitaa 11 elekezi ya kuwapanga machinga wale, na tuliomba wenyewe baada ya kwamba kuona masoko yale ambayo tulipelekwa sio rafiki baadhi yake, lakini tukaomba pale na serikali yetu pendwa ikatukubalia. Naomba waelekee kwenye masoko yale au mitaa ile, wakae wafanye biashara ili Safe Woman Organization wawakute, wapewe elimu, wakute fursa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu, sababu tunaamini ukimwezesha mwanamke umeliwezesha taifa
Sawa sawa, umezungumzia swala la elimu kwamba ni kweli wanawake hao wanapatiwa elimu ya ufanyabiashara. Je, kwa namna gani ambayo unaona hii elimu imewasaidia wanawake katika biashara zao?
kwa kiasi kikubwa sana. So unaona hali nzuri nayo, kwa sababu nikiangalia hapa sana wengi niliwatoa 2021 maeneo hatarishi, hawaeleweki, hawana mikakati mizuri, lakini wamekuja maeneo salama, wamepata elimu ya mikopo, na unaona mama yangu pale umeongea naye vizuri, na ni maarufu, anaitwa Mama Mkenya. Ni mama ambaye alikuwa maeneo ya baba, lakini kaja huku ametanua wigo, na kikubwa ni tuseme kwamba tumepata kutanua wigo wa kibiashara, kwa sababu barabarani biashara za kisasa unavyojua, mtu anaweza kaja na mzigo wake kutoka shamba, hawezi kukuachia barabarani, lakini akikuta sehemu salama kama hii anakuachia, kwa sababu kuna dhamana kubwa, kwanza kizimba chako, lakini uongozi uliokuwepo. Kwa hiyo anaweza kuachia akwambia basi nitarudi kesho kutwa kufuata pesa yangu. Na biashara hizi kwa masokoni ndio zimejaa sana. Kwa hiyo utaratibu upo na dhamana hizi ipo, na ndio maana unaona wanapiga hatua kubwa. Na niombe fursa nyingi zije kwenye masoko, kwa sababu naamini sasa akina mama wameshaanza kuelewa nini maana ya umoja, maana ya kukaa maeneo salama, na nini maana ya kujiunga na NGOs mbalimbali kwa ajili ya kujiendeleza.
Sawa, la mwisho unatamani kitu gani ambacho kifanyike wewe kama mwenyekiti wa soko hili la Temeke ambacho kitakusaidia wewe kuendelea kuwaongoza vizuri wanawake ama wafanyabiashara katika soko hili? Ungetamani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akusaidie wewe kama kiongozi kwa niaba ya wanawake wajasiriamali wote wa soko hili la Stereo pamoja na wafanyabiashara wengine?
Ukweli niseme kwamba tuna changamoto. Unajua hapo mwanzo sisi tulikuwa holela, kwenye maeneo holela tunakaa. Tulikuwa na taratibu zetu tunaishi na baadhi ya viongozi serikali hizi za chini.
Lakini sasa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa tamko hili kwamba watu sasa waende maeneo salama na watengwe kwa ajili ya kutambulika ili wawezeshwe, tumekuja maeneo haya, lakini bado zile serikali ndogo ndogo bado wanatufuatafuata na kutubana, kuto kutuacha huru. Mfano tu hai soko hili tumepambana sana hapa, panafanyika usafi ambayo ni jukumu la wafanyabiashara wenyewe, lakini utakuta nini mkandarasi kutoka kaya hadi kaya anataka aje hapa afanye usafi, aokote ile pesa moja kwa moja, afa na wafanya biashara bila chochote, kwa sababu bidhaa hii ya usafi au ulinzi kwetu ni fursa. Hapa kuna utaratibu, utakuta wanafanya usafi hapa, kila mmoja anatoa shilingi 300, wanamlipa mfagiaji, wanamlipa mlinzi. Kwa hiyo baada ya kumlipa kuna chochote kinabaki. Kwa hiyo wanaratibu mikutano, wanapokea wageni kuhakikisha kwamba wanakodi maukumbi kukaa ili kutoa elimu kwa kutumia ile kinachobaki kinachotoka kwa wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo hili naomba serikali, Mheshimiwa Rais atupe uwezo huo kwanza, tujimiliki wenyewe. Na changamoto hii sio kwa soko hili tu, ni wilaya mzima, nazungumza wilaya mzima.
Ndio.
Mimi nikupe mfano hai, yako baadhi ya masoko wameondokana jambo hili. Kwa mfano pale Tandika kuna soko inaitwa Vitambaa, wako kina mama wengi sana wanajishughulisha na vitambaa. Ilipokuja swala la vitambulisho vya wajasiriamali, walienda kwenye akaunti yao tu ambayo ni kuna pesa ya usafi na ulinzi, wakahesabiana wale watu wote wale wanatoa, umeelewa? Wakaenda kuchukua pesa 20,000 kwa kila mmoja kwenda akaunti yao, wakawalipia 1,600,000 walilipa wale. Hebu kigawanya utakuta watu wangapi walilipiwa. Kwa hiyo maana yake mkibana kwenye fursa hizi, na maana yake kuna vitu vingine vinadorola, kwa sababu sisi kama taasisi tayari tuna vitu vyetu tunaviendesha. Mfano leo hapa tumekuja na wageni hapa, tumeshindwa hata kuwapa soda, maji, hatuna chochote, lakini kama kuna kuwa na akiba yote, maana yake mnapata maji karibu tena, afu na maana nyinyi ndio mnakuja kutupa elimu. Kwa hiyo lazima kuwa hendo ili tuone kwamba mnarudia tena kutupa elimu. Kwa hiyo mimi niombe kwa serikali kuu kwamba maeneo mengi ambao machinga tumepangana, yani hakuna uhuru ule kama masoko, bado wanatubana sana serikali za mitaa kuhakikisha, na hili linachochea watu wasitoke maeneo yale hatarishi, kwa sababu wale hawana lugha nyingine kuwaambia watu watoke, kwa sababu wanajua wakitoka maeneo hatarishi kuja maeneo kama haya inakuwa shida, kwa sababu kule wanatoka na mambo yao, lakini bado wakitoka kule wanakuja kutubana tena.
Ana sogea mbele kidogo hivi.
Sawa sawa.
Hapa baraza.
Kwa hiyo mimi
Ah, umenishtua.
niombe serikali kuu ituangalie sana machinga, wametupa uhuru na wameturasimisha kama taasisi. Tumejipanga vizuri, uongozi wa masoko, uongozi wa kata, uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa kama vyama. Maana yake tunahitaji sasa kupata fursa kubwa ya kujitanua na kutekeleza yale yote ambayo maagizo tunapewa na serikali. Hili jambo tumekwama sana huko chini.
Hili jambo ana sogea mbele kidogo.
Ah, anataka kuwahi msikitini.
Sogea hapa mbele. Hapa hapa.
Hili jambo huko chini tumekwama sana. Kwa hii ni changamoto kubwa ambayo tunaiona ipo na tunaomba msaada mkubwa kutoka serikali kuu, kwa sababu bado tunaona kila tunapopeleka maombi nini tujiendeshe nini.
Ah,
Unaona hapa ili mahala tumejikamata kamata mpaka huu umeme umewekwa kwa ajili ya kusaidia ulinzi.
ndio.
Lakini pia tungeomba hata hapa mahala pakawekwa kivuli cha mvua na maji, maana hata ndizi zikiloa inakuwa shida. Lakini vipi sasa tutapewa? Maana yake kwamba tuache huru kama masoko, umeelewa, ambayo yenyewe ni taasisi inayojitegemea, tufanye mambo yetu kwa ufanisi. Tunapotaka sasa kukutana na serikali za mitaa au vyombo vingine, basi tukutane kama vitu viwili tofauti, tunashirikiana, lakini sio kwa sababu ni soko. Mfano mimi katika wilaya yangu kuna migogoro mingi sana masoko, maeneo ya mitaa. Kuna soko mgogoro mkubwa sana kati ya wafanyabiashara ndogo ndogo, uongozi wa soko na serikali ya mtaa Mkondogwa. Soko lile la Mkondogwa lina mgogoro mkubwa sana, na ukiangalia sana tu ni maslahi kwamba serikali ya mtaa inahitaji kuja pale kupata maslahi, umeelewa, mpaka wakalazimisha kuweka ofisi ya serikali ya mtaa pale, vitu ambavyo havifanani.
Ndio.
Lakini leo hata nimemsikia waziri mkuu kwenye nini ziara yake pale alipokuja Maturubai alisema na huu mgogoro unatambulika. Kwa hiyo tunaomba serikali za mitaa watuache uhuru, tujipange. Mama amehitaji kututambua na sisi tuko tayari tutambulike, ili sasa tupate muda wa kushawishi wenzetu waondoke maeneo hatarishi waje maeneo salama, ili tupate muda wa kuzungumza yale ambayo tunapewa kwenye semina mbalimbali. Sio wanatubana mpaka pale watuchanganya, tufanye chochote, tunawafikiria wao tunaondokana nao vipi, wakati tutakia sasa tuzungumze na wenzetu ili watuelewe. Mfano mimi niwashukuru sana umoja huu wa Safe Women Organization kwa kufika eneo hili na kuzungumza akina mama. Tunaamini akina mama ni watu wana mapana sana ya kuleta uchumi. Tunaona sasa mwamko wa masoko, kina mama wengi wapo na ni kweli hao ni wafanya biashara. Na hili soko nikwambie, mkurugenzi wa manispaa Temeke, soko hili la nje kila siku anachukua 100,000 plus kila siku, uchumi unaoleta kina mama kupitia ushuru ndogo ndogo la 500. Lakini utakuta maeneo mengine ni shida.
Na sisi tunataka wale watu wajae, wafike yale maeneo wajae, uchumi upatikane, lakini pia wenyewe mmoja kwa mmoja watuendeleze, lakini taasisi zetu pia ziwe na uwezo wa kutembelea maeneo mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti, maeneo mbalimbali wananihitaji niende, lakini sasa nimetumia mfuko wangu mpaka unachoka. Sina ile kusema kwamba labda nipewe nauli na umoja wangu niende sehemu fulani nitembelee kila wakati, inakuwa shida.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa kwamba ile nature ya zamani wakati tuko maeneo hatarishi bado haijaondokana na watu wa serikali za mitaa. Na hasa mimi niseme tu wazi kwamba kata, kamati za maendeleo kata ndio shida kidogo. Hata unaweza kukuta DC anajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba asimamie hilo jambo kwa maelekezo ya serikali, kwa maelekezo ya rais, lakini anakwamisha na hawa. Kwa hiyo niombe kwamba hawa watoe ushirikiano na DC ili tuhakikishe kwamba mfano pale Mbagala, Tandika kuna shida kubwa, wafanye biashara huko barabarani, zile ni barabara, umeelewa? Hakuna shughuli siko na utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo na tumepewa mitaa jirani pale, yani mtu akishuka anaingia mtaani ananunua bidhaa, na tumepangana pale kwa bidhaa aina moja. Kwa mfano wale kina mama tumewapa mtaa mmoja au miwili kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kuuza, hii tunaita kampochea. Lakini watu wa mitumba waende mitaa yao, watu sio wa vitu vya dukani, viatu, masuruali waende mitaa yao, ili kuhakikisha kwamba mteja akitaka kuhitaji kitu fulani basi aende mtaa, watu wa vyombo. Lakini hii shida inakuja kwa sababu bado hakuna ushirikiano kati ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na serikali za kata kule chini, ndio kunaleta shida. Mikakati inapangwa vizuri sana, na sisi tunaona mkuu wa wilaya ana nia ya dhati kuhakikisha kwamba sisi tunaondokana na ile tabia ya nyuma, tunakuwa watu kujitambua, kujiwezesha, lakini anakwamisha kule chini. Kwa hiyo nafasi hii naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba viongozi wa serikali na pia niombe wizara itembelee sana, wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, watembelee sana kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba yale maagizo yaliyoagizwa na Mheshimiwa Rais yanatekelezwa.
Ndio.
Yanatekelezwa kwa sababu wakati mwingine wanavyotuona sisi kila wakati unaona kama ni nyimbo yako mambo tunaletea hapa, lakini utekelezaji wake inakuwa kidogo. Lakini wakija wao na kusisitiza hili jambo inakwenda vizuri. Kwa mfano swala la vitambulisho, nashukuru imezinduliwa jana naamini na wanaelimu nalo na linaendelea vizuri.
Ndio.
Ilikuwa tu kidogo hapa katikati kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini naamini kwamba tumewafikishia elimu ya kutosha na wanajua nini maana ya vitambulisho, na tutaendelea kujiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho kwa ajili ya kuwa na fursa mbalimbali zinazokwenda mbele yetu.
Sawa sawa, shukrani sana baba.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Asante.
Haya.